Watanzania tunashinda, maana Mungu yuko upande wetu. Nimejifunza ya kwamba Mungu akifanya jambo, anafanya kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi akafelisha misheni ya Mungu, bali anapofeli mmoja, Mungu anamreplace mwingine. Kama ambapo Mungu aliamua kuwepo na ufalme, utawala wa kifalme kwenye nchi ya Israeli. Alipofeli Sauli, Mungu alikuwa amemwandaa Daudi. Kwa hiyo Sauli aliendelea kuwa mfalme kwa sababu bado Daudi alikuwa anaandaliwa. Kuna kitu ambacho nimejifunza kupitia Mungu pale nilipomuona Lissu akiwa na furaha. Then nikasikia ndani yangu, na kama mtu ananiuliza swali, unajifunza nini kupitia Tundu Lissu? Nikakumbuka namna ambavyo alipigwa risasi 16 bado hakufa. Nikaona namna ambavyo leo yuko gerezani, amini yuko mahakamani kwa kesi hiyo ya uhaini, lakini bado amejaa furaha. Yaani badala ya kwamba atokee mumhurumie, anatokea mpaka mnapata nguvu. Lakini kutoka hapo nikawa nasikia ndani yangu, unajifunza nini? Nikajifunza Tundu Lissu ambaye anadai haki, yuko mahakamani, anashtakiwa. Maanake huo ni mfano wa Watanzania ambao wanadai haki. Ni sana kwamba wanawakilishwa na Tundu Lissu kwamba wako mahabusu, wako mahakamani, hawana uhuru wa kudai uhuru wao, haki yao. Lakini wale ambao ndio wanatakiwa washtakiwe, ndio wanatakiwa wapewe kesi, ndio wanatakiwa wawajibishwe, ndio hao ambao wanatuwajibisha. Lakini kajifunza nini? Ya kwamba Mungu akianzisha misheni, yeye ataifanya. Nikawa nasikia ndani yangu ya kwamba ni nani aliyempa hizo akili Tundu Lissu juu ya sheria? Ni Mungu. Kwa hiyo kabla hata sisi hatujajua yatakayotokea juu ya Tanzania, Mungu alijua na akaweka mtu kama huyo. Kwa hiyo wale wanaodhani ya kwamba watafelisha mission ya Mungu ni kwamba wanajidanganya. Anayeweza kulifelisha Tanzania ni Mungu akiamua. Kazi yetu ni sisi kusimama kwa nafasi ambayo Mungu anataka. Ametaka uwe hapa, simama kwa nafasi yako. Kwa ufupi nilete mrejesho. Wakati nimeongea muda mrefu kwa habari ya watumishi ambao nilionyeshwa kwenye ndoto wasimame kwenye nafasi zao, na nikawa najaribu kuwatafuta binafsi, kutaja majina yao mtandaoni, lakini nikaona haizai matunda. Nakumbuka tarehe 23 mwezi wa kwanza 2026 ndipo niliposikia ndani yangu ya kwamba ilikuwa tarehe 24. Tarehe 23 ndo nililia machozi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tarehe 24 ndo nikasikia ya kwamba unaweza ukasimama kwenye nafasi zao, maana Mungu hana mtu special, bali yeyote aliye tayari kufanya alichomwitia au anachotaka kifanyike, anaanza kumwandaa kuwa special. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nguvu zangu nikaelekeza sasa kwenye eneo la maombi kwa nafasi ya yule mtumishi ambaye alikuwa amekusudiwa na Mungu, na kwa eneo la Injili kwa nafasi aliyokuwa amekusudiwa pia yule mtumishi wa Mungu wa pili. Mpaka sasa kwa ufupi, tunavyo vikundi viwili ambavyo vinafanya huduma Tanzania. Maana ndani yangu nilikumbushwa ya kwamba Daudi alipomtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu, ndipo ambapo ile tauni ilizuiliwa. Kwa hiyo kupitia kazi ya Mungu ambayo tutakuwa tunaifanya kwa lengo la kwamba Mungu aisamehe Tanzania, Mungu aikumbuke Tanzania, Mungu aiokoe Tanzania, Mungu ataziona hizo sadaka. Maana Mungu haangalii ukubwa wa sadaka, anaangalia moyo ulio nyuma ya hiyo sadaka. Kwa hiyo kuna huyu mama ambaye nilimtumia hela ya spika. Cha ajabu, Mungu baada ya kumpa hivyo viwanja vitatu vya kazi ya Mungu, kuna mtu amejitoa mabati kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na sasa tayari walichomuomba ni kwamba wamesema huyu mama akiondoka kanisani akaenda Kampa hilo eneo la kanisa, watu wanaweza kuishia kwake. Kwa amemwambia atakuwa na hudumu sehemu mbili, atakuwa na hudumu huko kwa lengo la kwamba ili injili iende haraka, lakini pia atakuwa na hudumu hapo kanisani. Mimi ndani yangu nilikuwa sielewi, lakini leo nikasikia ndani yangu naambiwa kwamba hiyo kupewa kanisa anzishe ni ishara kwamba kuna madhabahu Mungu anaianzisha kwa ajili ya taifa. Maana hilo kanisa litakaloanza limeanza kwa sababu ya tangu nilipoanza kusema kwa habari ya Tanzania. Maanake kwa ufupi ni madhabahu imeanzishwa kupitia Tanzania. Kwa lugha nyingine ni madhabahu kwa ajili ya Tanzania. Mungu ni mwema na Mungu huwa anafanya mambo bila hata kujua. Mpaka sasa Jumapili kutakuwa na mwafaka, lakini pia injili imeshaanza, kuna watu wameanza kuokoka. Acha Mungu aitwe Mungu, na Mungu anaendelea kujidhihirisha. Na sasa hivi natafuta hela kwa ajili ya mabati yameshapatikana kwa ajili ya mashuka, kwa ajili ya maturubai ya kuweka kwa chini kufunika, lakini pia shuka la madhabahuni. Ameniambia inahitajika kama 70,000, no, kama 120,000, elfu 120,000. Haya, lakini pia kuna kile kikundi ambacho nikitumia hela. Kuna kikundi kingine cha Injili Sikalangalala nimekitumia hela ya spika, ambacho ni kwamba mimi hiyo hela kuna mtu aliituma kwa ajili ya mke wangu kujifungua. Nikasema Mungu, wazazi wetu walikuwa wanajifungua hata bila 100 mfukoni. Akasema ile balance ambayo niliituma kwa ajili ya mke wangu inatosha. Kwa hiyo hela hiyo nikaelekeza kwenye kununua spika. Kupitia hiyo hela imehuisha hicho kikundi cha Injili. Kwa hiyo programu za Injili zinaanza na tayari tunaandaa mikutano mitatu kwa mwaka huu. Lakini pia sasa hivi ninatafuta hela kwa ajili ya kununua kompyuta. Nilikuwa na kompyuta, nilikuwa naonyesha sinema vijijini na kuhubiri Injili. Kwa hiyo sasa hiyo PC ikawa imekufa. Kwa hapa ninatafuta hela ili angalau ninunue PC ili Injili iendelee. Kuna mtu ambaye aliota anafanya huduma na amekuwa na mzigo sana wa Injili, nataka nimtumie huyo. Mimi niko huku ambako siwezi kuhubiri Injili Tanzania kama ambavyo nilikuwa nahubiri direct, lakini moyo wangu wa Injili bado naweza nikauambukiza kwa wengine na wakaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba yote anayeweza kusapoti kazi ya Mungu, nitaweka namba kwa ajili ya yule mama ili atumiwe direct hela ambaye ataguswa kumtumia huyo mama, na Mungu anazidi kumtumia pia kwa eneo la maombi na maombezi. Namshukuru pia na mimi Mungu anaendelea kunitumia, maana Mungu anachoangalia iko hivi cha kujifunza. Mungu hana mtu special. Akikutumia haimaanishi kwamba atakutumia milele. Kama ukiacha nafasi yako, Mungu anaacha kukutumia ili uone kitu ambacho kimepungua. Ukisimama kwa nafasi yako, Mungu anaanza tena kukutumia. Kwa namshukuru Mungu ambapo ameendelea pia kunitumia na nazidi kumuona. Kwa Mungu awabariki. Tunachokifanya hiki hakina matokeo direct, lakini ninaamini ya kwamba ndani yake kuna jambo kubwa la Mungu linazaliwa kwa ajili ya Tanzania. Hatutabaki kuwa watumwa wa watu, lakini pia tunatamani Mungu alipatanishe taifa, waovu na wenye haki wapatane kwa pamoja. Mi maombi yangu hayapo kwenye kuua mtu, bali kuwapatanisha watu. Natamani kuona siku moja Rais Samia anasema kwa kweli Watanzania sina cha kuwalipa, niliwakosea sana, lakini mmenisamehe bure. Natamani siku moja nisikie hiyo kauli. Natamani kuwaona watu wakitubu. Akina Moses Kulola walikuwa wanahubiri Injili, watu wanarudisha pesa, watu wanaenda kuwasamehe watu wanaowadai. Hiyo ndiyo Injili ambayo Mungu anataka. Lakini pia nimeendelea kuwasiliana na watumishi, naomba nisiwataje, kwa ajili ya mkutano wa kitaifa. Aidha utafanyika mwezi wa 6 ikifanikiwa hiyo mipango, au mwezi Mingine. Ninachotamani angalau tu mwaka usipite bila mkutano mkubwa wa kitaifa. Wale ambao mna nafasi kubwa, yamkini ujumbe huu ukawafikia, organize mikutano ya Injili kwa ajili ya taifa, maana Mungu anaonyesha vitu kama utani. Leo ilikuwa ndoto niliyoota kwamba Waarabu wanavamia, lakini leo tunaona uhalisia. Lakini pia ndani ya hiyo ndoto Mungu analeta mafumbo. Kwa hiyo inawezekana isiwe direct kama Waarabu, lakini mambo mengine, maana Waarabu wanaonyesha, wanawakilisha watu kutoka nje. Kwa hiyo inawezekana kabisa isiwe Waarabu direct, yamkini ikawa kikundi cha ugaidi kikazaliwa Tanzania. Lakini sasa hivi tuna nafasi Mungu ametupa kama half time ili kutuona mioyo yetu inaelekeaje. Mwisho niseme, nimejifunza kwamba Mungu anampenda mtu ambaye akimgeuza anageuzika. Yaani Mungu hapendi mtu yule ambaye ana kiburi cha uzima, yeye ambaye anaweza kujiona kwamba yeye ndo yeye. Mungu hapendi. Lakini Mungu anapenda ambaye kwamba wewe ni mtumishi wako ni sawa, amekutumia kwa muda mrefu ni sawa, lakini akikugeuza huku uweze kugeuzika. Ni wito wangu kwa Watanzania, ni wito wangu kwa watumishi wa Mungu. Mungu hana mtumishi permanent, bali ana mtumishi ambaye anatii na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo muendelee kusikia neno la Mungu, muendelee pia kuomba. Mungu analitaka Tanzania lipone kwa toba na matengenezo. Usio wakati wa kuhubiri fedha, usio wakati wa kuhubiri mambo ya uchumi. Huu ni wakati wa kulirudisha Tanzania, kuwaponya waliovunjika mioyo, majeraha ya mioyo yako mioyoni mwa watu kwa sababu ya misiba, majanga. Nao unaenda kufundisha uchumi wakati watu wanalia. Kuna vidonda mioyoni mwa watu. Nini kitazaliwa? Mungu abariki. Huku ni saa 10 na nataka nipumzike kidogo, saa 10 za alfajiri nataka nipumzike ili baadaye nijiandae na kwenda kwenye huduma, kwenye masomo ya huduma. Ninawapenda sana na Mungu awabariki. Bwana Yesu, ninajinyenyekesha kwako. Ninaomba neema itokayo kwako. Nazidi kunyenyekea kwa ajili ya taifa la Tanzania hata utakapolikumbuka. Ulisema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya hata atakapoweka imara Yerusalemu. Nami nazidi kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. E Mungu, zidi kulikumbuka, neema yako ikazidi kusimama. Nanyenyekea kwako Mungu uliye hai. Ninaomba ukalipatanishe taifa la Tanzania, tukuone tena wewe e Bwana. Nami nanyenyekea chini ya mkono wako, endelee kunitia nguvu kusimama. Kwa Yesu Kristo ninaomba, amen. Mungu abariki. Baada ya kuwa nimetoka kwenye mafunzo, nitakuja kuleta ujumbe. Sasa hivi nimeona tu kwa kuwa nimekuwa kimya sana na bado kuna uhitaji wa hiyo pesa kwa ajili ya huduma, basi nimeona nilete mrejesho, lakini pia kuwatia moyo kwamba Mungu anafanya kazi kwa siri. Anafanya kazi kwa siri. Ndiyo maana hata Elisha alipokuwa amefuatwa na jeshi, yule mtumishi wake Gehazi alilia, lakini Mungu akamfumbua macho kupitia Elisha, akaona jeshi kubwa, magari ya moto yakiwa yamemzunguka Elisha. Kwa hiyo tunaye Mungu ambaye hata kama hatumuoni direct, lakini tunapoifanya kazi yake, tunapoitii sauti yake, anatuzunguka kwa magari ya moto. Waovu hawatashinda mbele ya wenye haki walioamua kumtafuta Mungu. Amen.